Gamondi ageuka mbogo Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi, raia wa Argentina, amefichua kuwa akili yake kwa sasa ameielekeza katika mchezo wao ujao dhidi ya Azam baada ya kuvuna pointi tatu muhimu mbele ya Geita Gold kwenye mchezo uliopigwa CCM Kirumba. Gamondi ametoa kauli hiyo kufuatia ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Geita Gold katika mchezo ambao umepigwa Jumamosi kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Yanga inatarajia kucheza dhidi ya Azam FC Oktoba 25 mwaka huu kabla ya kugeukia michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambapo amepangwa kundi D zikiwemo na timu ya Al Ahly ya Misri, Medeama ya Ghana na CR Belouizdad ya Algeria. Gamondi amesema kuwa baada ya kumalizana na Geita Gold wanarejea katika mazoezi kufanyia kazi makosa yao kabla ya kuwavaa Azam katika mchezo ujao wa Ligi Kuu Bara. Gamondi amesema kuwa kwa sasa mipango yao yote ipo kwa mchezo wa Ligi Kuu Bara kwa kuwa hivi karibuni waliteleza kwa kupoteza pointi 3 jijini Mbeya. Na nukuu maneno yake, kwa sasa tunaangalia mechi iliyopo mbele yetu. Tunafanyia kazi makosa yetu baada ya mechi. Nimeona kundi letu katika Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini kabla ya kukutana na timu hizo tuna mchezo mgumu dhidi ya Azam ambao tunahitaji kuona tunapata matokeo. Kupoteza mechi moja haina maana tumepoteza malengo yetu. Ligi ndiyo kwanza imeanza, kuna mechi nyingi mbele yetu na lolote linaweza kutokea, kwa sababu kufungwa na sare ni jambo la kawaida katika mpira. Sipendi kuahidi bali nitafanya kazi kufikia malengo yetu. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kuendelea kusapoti timu yao kila inapokuwa na inapofikia malengo, amesema kocha wa Yanga Miguel Gamondi. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.